Anataka nafasi ya juu, na hiyo nafasi automatically ni ya nani? By default. Wanajua watu wa kompyuta wakisema by default, yaani ukisema by default hii ni nafasi ya Roho Mtakatifu, ni kama vile kompyuta unavyoiwasha, ukiiwasha tu au simu yako touch, ukiiwasha tu kuna vitu inavifungua automatically, huwezi kuvifuta, huwezi kuirekebisha, vimewekwa humo, vimo humo, ni vya humo, hauwezi kufanya chochote kurekebisha, si ndio? Ndio inaitwa default. Yaani by default nafasi ya juu ni ya Roho Mtakatifu. Nafasi ya kwanza ni ya Roho Mtakatifu. Makofi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo umeandaa chakula chako mezani, unataka kula, kabla hujala unakumbuka nafasi ya kwanza ni ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Nasema tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa chakula hiki, kibariki katika jina la Yesu. Amen. Tumempa nafasi yake. Kushindana, kubishana. Unaitaka roho ya Mungu? Unaitaka roho ya Mungu? Yaani sio kitu cha kuomba, ni kitu ambacho you need it. Unahitaji, huwezi kufanya chochote bila roho wa Mungu. Hata miaka inapunguzwa bila yeye. Huwezi kufanya chochote. Yeye ni mwalimu, unaweza kufanya kitu bila mwalimu? Yeye ni kiongozi, unaweza kwenda popote bila kiongozi? Ungepata hiyo diploma bila kuwa na mwalimu? Hata kama hela unazo, utapata diploma bila mwalimu? Unaweza kupata degree bila mwalimu? Hata kama baba yako ni tajiri, hata kama mnalalia pesa. Anaitwa Roho wa uzima. Unaweza kupata uzima bila Roho wa uzima? Roho ndio maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Unamhitaji Roho Mtakatifu in any ways. Kwa njia zozote, kwa vyovyote, kivyovyote vile unamhitaji Roho ya Mungu ili uwe hai. Nafasi. Anataka umhakikishie nafasi yake. Nafasi yake ni nafasi ya juu katika maisha yako. Nafasi yake katika mawazo yako, nafasi yake katika maneno yako, nafasi yake katika matendo yako. Yeye, maandiko anasema, nikawaambia ili andiko nikalitamka tu, nasema wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Ina maana wana wa Mungu wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Ezekieli utaona makerubi, viumbe vya ajabu sana. Ukisoma mwisho wake utasikia vinaongozwa na Roho. Yesu mwenyewe, kama Yesu mwenyewe aliongozwa na Roho, basi hakuna kingine ambacho hakiwezi kuongozwa na Roho, hakiko chini ya huyu Roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho nikasema ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho, hakina damu na nyama. Kuna kazi ambazo Baba anasema tumeumbwa katika Kristo ili tutende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza toka awali ili tuenende kwayo. Bwana amekuumba ili uzae matunda, na ili uweze kuzaa matunda hapa duniani unamhitaji Roho. Kwa hiyo Roho anatuhitaji sisi ili aweze kuzitenda kazi za Baba hapa duniani, ili ufalme wa Mungu uje hapa duniani. Roho Mtakatifu ili aweze kutenda hizo kazi hapa duniani, ili aweze kuexist hapa duniani, anahitaji mwili. Maana yeye ni roho, hana mwili. Ili aweze kuhubiri anahitaji mwili. Ili aweze kutabiri anahitaji mwili, ili autumie kufanya kazi za Baba. Na huo mwili ni mwili wako, na huo mwili ni mwili wangu.
Na huo mwili ni miili yetu sisi. Baba alipotaka kufanya kazi ya kuukomboa ulimwengu, alipoangalia duniani alikosa mwili mkamilifu. Alipokuwa na mpango wa kuwakomboa wanadamu, wa kutukomboa, aliangalia duniani ili mwili gani autumie, akakosa mwili mkamilifu usio na dhambi, akakosa. Ikabidi wauumbe mwili. Ikabidi wauumbe mwili. Wakaangalia, okay, tumtumie nani ili tuumbe huo mwili? Wakampata Mariam. Kwa hiyo wakautumia mwili wa Mariam kuumba, kufinyanga pale. Maana kule mwanzo Mungu si alichukua, alikusanya udongo. Alikusanya udongo afu akafanyaje? Akafinyanga. Kwa this time wakati anaumba, maana huyu mwili wa Kristo uliumbwa. Uliumbwa ndani ya tumbo la Mariam. Maana hakukuwa na muunganiko wa mbegu za kibinadamu. Kwa uliumbwa. Kwa this time baada ya kwenda kukusanya udongo, wakautumia udongo wa Mariam kufinyanga mwili pale ndani. Amen. Unaelewa? Unaelewa? Bwana atusaidie kuelewa neno lake. Kwa baada ya kwenda kuchukua udongo mahali fulani wa ufinyange kule, wangeweza. Roho akaja akafunika. Yesu Kristo ambaye ni neno akaingia ndani, akaanza kufinyanga wakati Roho amefanyaje? Amefunika. Power of creation, nguvu ya uumbaji. Walipomaliza akazaliwa, kikazaliwa kitakatifu. Kwa hiyo ule mwili, wanatheolojia wanasema hivi, wanaamini kwamba ule mwili, neno ambaye ni Yesu na Roho akiwa juu, waliutumia ule mwili kwa miaka 33. Wasomaji wa Biblia mpo? Wanatheolojia mpo? Si ni kweli? Tunaweza tukatofautiana calculations. Wengine wanasema miaka 33, wengine wanaweza kusema 30, wengine wanaweza kusema 32, lakini the fact is mwili waliuumba, mwili ulizaliwa, mwili waliutumia. Haleluya! Kwa hiyo ule mwili waliutumia kwa miaka 33 takriban. Ule mwili uliishia mahali panaitwa Calvary. Ule mwili waliouumba haupo tena leo duniani. Uliishia msalabani. Baada ya kufa na kufufuka, neno akaondoka nao. Haupo tena duniani. Makofi tena hapo kwa Baba. Kwa hiyo kwa kazi waliofanya kwa kuutumia ule mwili msalabani, ile kazi imewezesha kuzalisha miili mingine, 100 of bodies. Ile kazi ya msalaba imewezesha kwamba miili mingine iweze kuzalishwa, mamilioni kwa maelfu ya miili ambayo sasa anaweza kuivaa kutengeneza mahekalu. Maana unajua, ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu ni Mungu, ni omnipresent. Omnipresent maana yake yuko mahali pote wakati wote. Kwa hiyo ili awepo Temeke, lazima kuwe na mwili wapi? Temeke, ili autumie kujidhihirisha. Ili awepo Kigamboni, lazima kuwe na mwili Kigamboni autumie ili aweze kujidhihirisha Kigamboni. Wakati huo huo yupo Temeke, kuna mwili mwingine kavaa kule. Wakati huo huo yuko Europe, yuko America, yuko Asia. Kote huko ana manifest, anadhihirika au anajidhihirisha kupitia miili ya wanadamu.
Lakini ni miili ile iliyotakaswa, ni miili ile iliyosafishwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo unamchelewesha Roho Mtakatifu kuexist anapotaka kuitembelea familia yenu. Hivi unapomwambia Bwana Yesu, tunaomba, tunasema Bwana Yesu, ndugu yangu amelazwa Mwanza, kuna amelazwa Bugando. Wewe Bwana una mkono mkubwa, una mkono wenye nguvu, naomba nyosha mkono wako umguse. Si tunaomba hivyo? Bwana anaenda Mwanza, anautafuta mwili wa mtu ili amtumie huyo mtu aende hospitali Bugando akaweke mkono juu ya huyo mgonjwa wako. Maana akasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa Bwana, mgonjwa wangu yuko, tumweke mikono, tusimame tumweke mikononi mwa Bwana. Tunasimama tumuombee, yuko Muhimbili. Tunaomba, ndio hivyo tunafanya. Tukishaomba, si tumepeleka request, si tumepeleka ombi, tumepeleka hitaji kwa Bwana. Kwa Bwana, Isaya alisikia maneno mbinguni. Mungu anauliza, ni nani naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Mbingu yote kimya. Yohana naye alisikia maneno, alivyoona mbingu yote kimya akanyamaza, akaanza kulia, si ndio? Akatokea mmoja wa wazee akamfariji, akamwambia usilie, yupo.